Jengwa, wakandarasi wako kwenye maeneo mbalimbali wanaendelea na ujenzi, na tumuombe Mungu atusaidie tumalize njia yote mpaka kule tulikokusudia. Tumeweka fedha nyingi kwenye mradi huu. Kipande cha Dar es Salaam hadi Dodoma ni kama trilioni 10 zimetumika. Trilioni 10 zimetumika. Na hiyo ni vipande vya Dar es Salaam na Dodoma, na lengo letu tunakwenda mpaka Kigoma, tuunganishe mpaka tuvuke Burundi na DRC. Kule kote tumefanya kazi pamoja na wenzetu wa Burundi na DRC, tukatafuta fedha kwa pamoja. Kwa hiyo kazi na kuanzia Burundi na DRC nako nadhani wakandarasi wanaendelea. Kwa nini tumefanya hivyo? Kwa sababu ya kurahisisha usafiri na usafirishwaji wa watu na bidhaa, lakini zaidi kukuza biashara kutoka Tanzania kwenda nchi jirani. Reli hii inakwenda kutukomboa sana kwenye biashara yetu. Kwa hiyo niwaombe Watanzania kutumia fursa hiyo. Wanaolima walime mazao mengi sana. Soko ni kubwa sana DRC. Kule kila unachopeleka kinachukuliwa. Kwa hiyo niwaombe sana tutumie fursa hiyo. Wanaofanya kazi mbalimbali wafanye kwa kutumia fursa hii ya maendeleo ambayo iko hapa leo kwetu. Lakini la pili, kwa nini tumeweka mkazo au tumewekeza sana kwenye mradi huu? Kwa sababu mradi huu mfumo wake ni kama mradi wa huduma na si mradi wa biashara, lakini mradi ambao unatoa huduma kukuza biashara na maendeleo mengine mengi ndani ya nchi. Kwa hiyo huu ni mradi kiini, huu ni mradi tangulizi ili ulete maendeleo mengine. Ninajua kuwepo kwa mradi huu, mdogo wangu Abudu ataumia kidogo. Abudu yuko wapi? Njoo. Najua mdogo wangu Abudu ataumia kidogo. Na taarifa nilionayo keshapunguza mabasi barabarani. Lakini mdogo wangu, Tanzania hii ni kubwa. Chukua mabasi peleka maeneo mengine, tutakusaidia. Haya, asante sana. Lakini hiyo ndio shida ya maendeleo au ndio raha ya maendeleo. Ukiendelea ukiweka kitu kimoja, kingine kitaathirika, kingine kitakwenda mbele zaidi.
Mheshimiwa Rais, umeipokea nchi yetu wakati reli ya SGR ikiwa imejengwa kilomita 722, na katika kipindi kifupi cha miaka 3 umeweza kujenga kipande kinachofikia kilomita 1522. Hakuna aliyetegemea mapigo haya. Mheshimiwa Rais, sisi Chama cha Mapinduzi tunajivunia sana uwezo wako wa kazi na uchapakazi wako, na kwa kweli kama chama cha siasa tunajisikia salama sana chini ya uongozi wako.
Naitwa Said Rashid Maleta. Ndio. Ni mkazi wa Manispaa Morogoro. Leo tupo hapa, tupo leo tarehe 1 mwezi wa 8 kwa ajili ya uzinduzi wa reli ya SGR ambayo ujenzi wake ulianza tangu 2017 chini ya uongozi mzee marehemu mama nani mzee Magufuli, Mheshimiwa Rais Magufuli marehemu, na leo hii tunaye Mama Samia ameiendeleza mpaka hii leo. Tunashukuru mama mwenyewe amepita hapa kuizindua hii reli, anaelekea Dodoma, kaanzia Dar es Salaam kuizindua na hivi sasa tulikuwa naye hapa muda si mrefu anaelekea Dodoma kwa ajili ya uzinduzi wa hii SGR. Kwa hiyo ni jambo la kushukuru kwa sababu ni kitu ambacho kwa sisi wa Tanzania, hasa sisi wana Morogoro, kwetu ni fursa nzuri sana.